Kwa kile kilichofanywa na serikali na hasa kwenye eneo hili ambalo litatoa tiba ya kibingwa na kibobezi kwenye ugonjwa wa kansa, mmeona serikali ilivyochangia na kujishirikisha. Mheshimiwa Rais ametuagiza kwamba private sector kwenye sekta ya afya hawa sio washindani, lakini ni watu ambao tunatakiwa kwenda pamoja ili kuhakikisha tunaboresha huduma za afya na kuwafikia wananchi wengi. Na ndio maana mmeona serikali inakuja kuwekeza bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa jengo kati ya hizo bilioni 5, lakini tumetoa bilioni 1 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa, mashine ambazo zitatumika katika jengo hili, na tumesema tunaenda kununua mashine za kisasa, na tumekubaliana kwamba kituo hiki kiwe ni katika vituo vichache ambavyo tunavyo vyenye kutoa matibabu haya ya saratani kwa mionzi kwenye ubobezi na umahiri wa hali ya juu. Badala ya kuhangaika kwenda mpaka Dar es Salaam, lakini wanaweza wakaishia hapa, na taasisi yetu itakuwa imefanya jambo kubwa kubwa sana katika kuboresha huduma za afya nchini. Tunakubaliana na wote tunashuhudia magonjwa, narudia tena kusema na kusema, magonjwa yasiyoambukiza ndio yanaendelea kuongezeka kwa kasi, lakini ni magonjwa makubwa na matibabu yake yanahitaji ubobezi wa hali ya juu. Sisi ndani ya serikali tumesema sasa ni lazima tuanze kampeni ya hali ya juu ya kuelimishana ili watu watambue kwamba magonjwa haya yasiyoambukiza kwanza ni magonjwa ambayo yanatumia muda mrefu kwenye matibabu yake, lakini yanatumia fedha nyingi katika kuyatibu, lakini yanahitaji uwekezaji mkubwa ambao utawezesha huduma hizi ziweze kutolewa inavyotakikana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ndani ya nchi, kama nilivyosema mwanzo, amefanya uwekezaji mkubwa wa miundombinu kwenye sekta ya afya. Tumewekeza zaidi ya trilioni 8.9 nchi nzima kubwa, lakini swala la msingi tunaweza kufanya uwekezaji kwenye majengo, kwenye vifaa tiba, tusipokuwa na wataalamu bado inakuwa ni shida. Hatuwezi kuagiza wataalamu kutoka nje. Tumehama huko nje, sasa tumehama jumla. Kwa hiyo hata wataalamu lazima tujenge wataalamu wetu wa ndani, na Mheshimiwa Rais ameshatoa bilioni zaidi ya 30 kuhakikisha tunasomesha madaktari wetu kwenye ubingwa na ubobezi. Na ukishasomesha daktari mmoja kwenye ubobezi na ubingwa, ana uwezo wa kuwamenta madaktari wasiopungua 5. Kwa hiyo nimefarijika sana sana kuona fedha imetumika vizuri. Ni lazima niseme. Kwa hiyo ninaomba niwathibitishie kwa kweli jengo limejengwa.